DW. Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari wake. China yaondoa masharti ya karantini kwa wasafiri wanaoingia nchini humo. Raia wa Iran akamatwa Ujerumani kwa njama ya shambulizi la kemikali. Na wanajeshi 46 wa Cote d'Ivoire warejea nyumbani baada ya kusamehewa na Mali. Habari kamili. Beijing. China leo imeondoa masharti ya karantini kwa wasafiri wanaoingia nchini humo. Hatua hiyo inahitimisha miaka mitatu ya kujitenga na ulimwengu, hata wakati nchi hiyo ikipambana na ongezeko la visa vya uviko. Watu wa kwanza kuwasili China bara walielezea ahueni kwa kutolazimika kuingia karantini, kitu ambacho kilifanywa mara zote wakati China ilipotangaza sera kali ya kupambana na ugonjwa huo. Na katika kisiwa cha Hong Kong ambako mpaka na China bara umefunguliwa baada ya miaka kadhaa ya kufungwa, zaidi ya watu 400,000 wanatarajiwa kuingia China katika wiki 8 zijazo. Beijing mwezi uliopita ilianza kuondoa mkakati wake imara wa kupambana na uviko ambao ulihitaji kuwepo karantini za lazima na kuwafungia watu kusafiri. Sera hiyo ilikuwa na athari kubwa kwa nchi hiyo ya pili kubwa kiuchumi ulimwenguni na kuzusha hasira ya umma ambayo ilipelekea maandamano ya kitaifa kabla ya kulegezwa. Kiev. Urusi imefanya mashambulizi ya makombora usiku kucha katika maeneo ya mashariki mwa Ukraine. Hii ni baada ya Moscow kuiondoa hatua iliyojiwekea ya kusitisha mapigano wakati wa Krismasi na kuapa kuendelea na operesheni yake hadi itakapopata ushindi dhidi ya jirani yake. Rais Vladimir Putin aliamuru Ijumaa iliyopita kusitishwa mapigano kwa masaa 36 kwenye uwanja wa mapambano ili kuadhimisha Krismasi ya madhehebu ya Orthodox nchini Urusi na Ukraine ambayo ilikuwa siku ya Jumamosi. Ukraine ilikataa mpango huo na kukawa na mapigano kwenye uwanja wa mapambano. Mtu mmoja alifariki dunia katika mkoa wa kaskazini mashariki wa Kharkiv kutokana na mashambulizi ya Urusi. Hayo yamesemwa na gavana wa eneo hilo Oleh Synehubov. Pavlo Kyrylenko, gavana wa mkoa wa Donetsk nchini Ukraine, amesema kulikuwa na mashambulizi 9 ya makombora mkoani humo jana usiku, yakiwemo 7 kwenye mji wa Kramatorsk. Milipuko pia ilisikika katika mji wa Zaporizhia. Berlin. Raia wa Iran mwenye umri wa miaka 32 amekamatwa nchini Ujerumani kwa tuhuma za kupanga shambulizi la kemikali hatari. Polisi na waendesha mashtaka wamesema mwanaume huyo na mtu mwingine walikamatwa jana usiku katika mji wa Castrop-Rauxel kaskazini magharibi mwa Dortmund. Katika taarifa ya pamoja wamesema mtu huyo anatuhumiwa kupanga shambulizi kubwa lililochochewa na itikadi kali za Kiislamu, ambapo alidaiwa kumiliki sumu hatari aina ya cyanide na ricin. Shirika la habari la Ujerumani DPA liliripoti kuwa wataalam waliovalia mavazi ya kujikinga na sumu walikusanya ushahidi nyumbani kwa mtu huyo. Gazeti la Bild liliripoti kuwa maafisa wa Ujerumani walidokezewa na shirika la ujasusi kuhusu njama hiyo ya shambulizi la kemikali. Miaka 5 iliyopita, polisi nchini Ujerumani walikamata raia wa Tunisia na mkewe kwa tuhuma za kupanga shambulizi la kemikali. Walipatikana na hatia na wakafungwa jela. Bamako. Wanajeshi 46 wa Cote d'Ivoire walioshikiliwa nchini Mali tangu Julai wamewasili nyumbani jana usiku, siku moja baada ya kusamehewa na watawala wa kijeshi wa nchi hiyo jirani. Waliwasili katika uwanja wa ndege wa mji mkuu wa kibiashara Abidjan na kulakiwa na Rais Alassane Ouattara kabla ya kukutana na familia zao uwanjani hapo. Ouattara alisema anatumai nchi hizo mbili zinaweza kusonga mbele kutokana na mzozo huo wa kidiplomasia. Askari hao ambao kuzuiliwa kwao kulizusha mzozo mkubwa wa kidiplomasia kati ya nchi hizo walikamatwa Julai 10, 2022 baada ya kuwasili katika mji mkuu Bamako. Mali iliwatuhumu kuwa ni mamluki, wakati Cote d'Ivoire na Umoja wa Mataifa wakisema walitumwa nchini humo kutoa ulinzi wa ziada kwa kikosi cha Ujerumani cha jeshi la kulinda amani la Umoja wa Mataifa. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Cotonou. Benin inafanya uchaguzi wa bunge leo huku wagombea wa upinzani wakiruhusiwa kushiriki katika uchaguzi baada ya kuwa nje kwa miaka 4. Kura hizo za leo zitakuwa mtihani muhimu kwa taifa hilo la Afrika Magharibi, ambako wafuasi wa Rais Patrice Talon wanasema ameleta maendeleo ya kisiasa na kiuchumi, Lakini wakosoaji wanahoji kuwa utawala wake umedhoofisha demokrasia. Katika uchaguzi wa mwisho wa bunge mwaka 2019, upinzani ulizuiwa kimsingi kushiriki baada ya kuimarishwa kanuni za uchaguzi. Mavuguvugu mawili pekee ya kisiasa yaliyoegemea kwa Rais Talon yaliruhusiwa kushiriki wakati huo na kupelekea bunge lililodhibitiwa na vyama vinavyoiunga mkono serikali. Hii leo vyama saba vya kisiasa vikiwemo vitatu vinavyoegemea upinzani vimeruhusiwa kushiriki katika uchaguzi huo. Caracas. Rais wa Colombia Gustavo Petro amefanya jana ziara ya kushtukiza nchini Venezuela na kukutana na mwenzake Nicolas Maduro. Ulikuwa mkutano wa pili wa ana kwa ana baada ya kukwamuliwa kwa mzozo wa kidiplomasia wa miaka mingi kati ya nchi zao. Viongozi hawa wawili walifanya mazungumzo kwa karibu masaa 3 mjini Caracas katika ikulu ya rais, ambako Petro ambaye ni rais wa kwanza wa Colombia wa siasa za mrengo wa kushoto aliwasili saa za mchana. Mkutano huo wa kilele ulijiri siku chache tu baada ya kufunguliwa kikamilifu kwa mpaka wa pamoja wa majirani hao wa Amerika Kusini uliokuwa umefungwa kutokana na mzozo kuhusu kuchaguliwa tena kwa Maduro mnamo mwaka 2018. Tangu kuingia madarakani, serikali ya Petro imeweka juhudi za kurekebisha mahusiano ya kidiplomasia na Caracas. Venezuela pia imekuwa kama mwezeshaji muhimu wa Petro wakati akilenga kutimiza ahadi ya kampeni ya kuweka kile alichokiita amani kamili na makundi yenye silaha nchini Colombia, mengine ambayo yanaendesha harakati.